Inakuwa vipi na kuaje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Mimi leo niko naye hapa na kupitia akaunti yake Instagram kwenye Insta story ameweza kuandika ujumbe ambao huu ujumbe unaenda kwa Posh Queen na amemtaja kabisa hapa, amemtagi Posh Queen na amemtaja Posh Queen, ndo huu ujumbe amemwandikia. Kwa hivyo Harmonize anasema kwamba imekaribia siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Posh, sijui ni lini, lakini anasema imekaribia siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Posh Queen, na anamwambia Posh Queen aseme chochote, aongee chochote ambacho Posh Queen anakihitaji kama zawadi yake katika siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa hiyo Posh ajichagulie chochote ambacho anakihitaji. Lakini Harmonize akamuomba Posh kitu kimoja tu, kimoja tu, kwamba ampatie kibinti, ampatie kitoto cha kike, ampatie kitoto cha kike. Akaweka emoji ya kulia na akaweka emoji ya kushukuru sana, na akasema let's make a gang with 5 members please Posh, kwamba tutengeneze na sisi gang yetu yenye watu watano, kwa sababu Posh ana mtoto wawili, Harmonize ana mtoto wanne, manake jumla akizaliwa sasa na huyu binti wanakuwa watu watano. Sasa hivi wako wanne, Harmonize na mtoto wake, Posh na mtoto wake. Sasa Harmonize anaomba ka baby girl kutoka kwa Posh Queen, anasema let's make a gang with 5 members baby please. So manake inawezekana Harmonize ameshaona labda Posh Queen anamkazia sana, ameshamuomba sana mtoto, lakini Posh Queen anapiga sana pitu, au Posh Queen anajua sana kucheza na siku zake, au Posh Queen anatumia njia za uzazi wa mpango, au Posh Queen yani. Lakini Harmonize hapa ameshalalamika sana na ameamua kuja mpaka kuandika Instagram kwamba baby please, please, I only asking for a baby girl, let's make a gang with 5 members. Hapa Harmonize ameandika ujumbe kwamba my wife she is now the managing director, kwamba mwanamke wake ni ameshampa udirector, yani managing director na wa kampuni yake ya Buku Millionaire. Anasema mimi wacha nidili nao huku kwenye muziki. Mimi wacha nidili nao huku kwenye muziki. Thanks baby. Let's help people and make some. Posh Queen, tell me what you need for your birthday. Then I only asking for a baby girl. Let's make gang with 5 members. So huyo ni Harmonize amemwandikia huo ujumbe Posh. Sasa Posh sijui atamjibu vipi, atakubali kutengeneza kumpatia Harmonize mtoto huyo wa kike ambaye Harmonize kamuomba, au Posh Queen atakataa? Unaona bwana, Posh Queen atakubali kumpatia mtoto au Posh Queen atakataa? Hilo sasa linabaki ni swala la kifamilia, lakini Harmonize anamuomba sana Posh ampe tu katoto kakike kamoja, basi atafurahi sana. Kwenye comment section kila mmoja ameongea lake baada ya kuona hawa watu bwana wamerudiana na mambo asive ni bam bam. Huyu hapa tu akaja akasema hivi ni kweli wanawake wenye makalio makubwa hawanaga akili? Yakaja akasema tafuta hela kwanza, jibu litafuata. Kwa sababu kwamba na hauoni huyo akili hana. Yakaja sasa kwamba ni kweli hawana akili ndiyo, ila tafuta pesa utawaona wana akili. Kwa sababu kwamba tena sana tu hawa wenye makalio feki ni balaa, hawana akili mpaka wanatembea uchi. Original hawezi mkuta yupo uchi kwa sababu hajagharamikia mwili wake, kapewa na Allah. So usiseme wanawake wenye makalio makubwa hawana akili, unakosea. Kwanza chunguza Sana wenye shepu feki wanaongoza kwa kukaa uchi. Kwa sababu kwamba kwa kweli hata mimi nimeona hivyo. Kwa kumwangalia tu na vitendo vyake vya mikono hapo bado sijamsikia. Matangazo pia kwamba matangazo pia hayawezi au ni kwa sababu ni mwanzo. Yakaja akasema makalio feki ndio wanakuaga hivyo, ila OG wanazo akili. Kwa sababu kwamba tena apewe na akili au wewe uliona wapi? Kwa sababu kwamba kuna kitu ambacho hamkijui kuhusu huyu Harmonize, ngoja niwaambie. Akatulia. Yakaja akasema pia kwamba pesa ndio nguvu za kiume mzee. Yakaja akasema bora yako umekubali hilo swala. Kwa sababu kwamba kuna vitu havikwepeki na ukitokea umevikwepa basi kuna namna nyingine unaweza fanya. Kama swala la hera. Anasema kwamba ili swala liachwe tu kama lilivyo. Yakaja akasema upande mwingine ni kweli, kwa sababu kwamba hera ina siri kubwa sana. All in all, let's find hela to protect our happiness. Kwa sababu kwamba Rajabu umeshindwa kukaza mzee. Yakaja akasema we kuweza. Kwa sababu kwamba tupo na wewe mpaka ufe mzee wangu. Kwa sababu kwamba kuna muda mnaturudisha roho, kwamba mnaturusha roho na nyie da. Yakaja akasema bomba, anasema bondia vipi? Sasa kwamba mimi nilikuwa nimeshapata hadi namba yake aisee. Yakaja akasema bongo wanahamasisha zaidi watu kubahatisha kuliko kufanya kazi kwa bidii. Ni fara tu ndo anatumia hela kusubiria ashinde milioni kwa buku. Yakaja sasa kwamba sasa nani alikwambia kufanikiwa ni kutumia nguvu na bidii? Watu wanatumia viungo kutajirika, wewe endelea kutumia bidii. Huyu akaja akasema kwamba bro, mbona ghafla sana aisee? Yakaja akasema da, hizi kiki hizi jamani, mimi siwezi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.